Msukuma wa wapi?
Wa Msalala.
Ndio na wewe mtoto wake. Aha. Wewe mtoto wako wangapi?
Wa kwanza.
Wa kwanza.
Eh.
Umesikia nilichokuambia? Eh?
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Wewe uzinzi. Kai the mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Wewe angalia miaka 14, kanala wanaume sijui wangapi kana shida kwenye machimbo kashua kashaacha. Yaani fika sehemu miaka 14 kakutana na haya majitu haya. Toa hii spirit. Come out in the name. Fire in the name. Na huyo ni mgonjwa, huyu hapa ana uvimbe tumboni, ana nini, lakini Mungu anasema nikigusa huyu unakuwa na huyu, kwa sababu na huyu alipomzaa huyu mtoto ni kama alienda kumwoa kwa uganga. Sasa huyu connected. Na kwa kuwa anagusa huyu, wewe mwache, lazima naye afunguke na uvimbe atauona tumboni na anatoka maji sehemu za asili, anawasha fangasi yote anapogusa huku, nitagusa kidogo atakuwa amepona. Fire in the name. Fire in the name of Jesus. Fire in the name. Come out. Neno mlete. Fire. Mwache, mwache mguse. Ukiona unazuia mtu, ujue kwamba alio nayo imekuzidi wewe mhudumu. Bado utanisumbua, mwache. Fire! Fire in the name. Kwenye sehemu za siri, kwenye maji machafu, kwenye fangasi na kwenye uvimbe. Fire in the name. Holy Ghost fire. Fire in the name. Kwa mganga huyo huyo, kwa mganga aliyeshikilia. Fire in the name. Na wewe shika tumbo lako huko. Kila mwenye uvimbe, fire. Fire in the name. Fire in the name. Fire. Fire in the name. Disappear. Moto kila sehemu. Fire. Fire in the name of Jesus. Fire. Na mtoto be fired in the name. Kwa jina la Yesu. Uvimbe, fungus, potea. Mama ametoka Katoro kwa imani kuja kwa Yesu hapa amtetee. Fire in the name. Nakwambia maskini ya Mungu, huyo mtoto ana miaka 14 lakini hawawezi, yani wanaume kama hawa akatoto. Na hapa umekamatia kwenye machimbo ndio upeleka. Mama mwenyewe anakwambia hata kutembea ni shida, anawashwa sehemu za siri, ana maji, yani ana uvimbe na nini. Toka anasema miaka 10 ana shida hivi. Lakini nataka nikwambie sasa hivi atachomoka kwa mshale. Fire in the name. Angalia. Angalia.
Tazama kwenye skrini yako uponyaji, ishara na miujiza. Angalia kiatu cha mtu wa Mungu kilichobeba uweza na mamlaka.
Ule utume wa Mungu nasikia anasaga kupitia kiatu. Aga kiatu.
Shangilie Mungu aliye hai.
Matendo ya Mitume 19, 11, 12, 13. Nakwambia hiyo mashine, hiyo ni echo na ultrasound inanyonya uvimbe inatoa. Yesu oye Bwana.
Oh yeah.
Matendo ya Mitume 19 kuanzia mstari wa 11, neno la Mungu linasema, Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga.
Amen.
Makofi na vigelegele kwa utukufu wa Mungu.
In Jesus name you have.
Mshangilie Mungu aliye hai.
Mwamshe. Akikuta uvimbe. Sasa anasema hawezi kukandamiza naumia. Akikuta mimi naacha kazi na naondoka. Vya utume na biashara navyo na nalia kwa Mungu tuende kwetu mabila kwenu kwa kajeleni kabisa. Mama, sogea hapa. Tunasema hata kutembea ilikuwa ni shida.
Mhm.
Mzito.
Eh.
Mshangilie Mungu aliye hai. Mpe Mungu sifa.
Mwamshe.
Tembea njoo.
Mshangilie Mungu aliye hai. Mpe Mungu sifa.
Asante, asante.
Sio kutembea tena, ni kukimbia kabisa.
Mama unaitwa nani?
Mimi naitwa Joyce.
Ha?
Joyce Luzuba.
Umetokea sehemu gani umesema?
Nimetokea Katoro CCM.
Na hapo umepajuaje kanisa hili?
Hapa kuna mawabendi ndio aliyenielekeza wa Katoro jirani. Nilimweleza matatizo yangu ya mwanangu na ya kwangu, akaniambia uende Mwanza Kiseke. Nimekuja nampigia simu ananielekeza.
Wewe shida yako kwa ni nini?
Mimi shida yangu kubwa, yaani sinaga raha ya maisha.
Ulivyo mnene hivi una raha?
Yaani sina raha tangia nizaliwe. Baba yangu alikuwa ananiambia wewe ulikuwa unaumwa sana. Nimekuwa hivyo hivyo naumwa. Yaani UTI, typhoid na minyoo kwangu ni kawaida, na PID, uvimbe ni mimi mwenyewe. Yaani magonjwa yote ya sehemu za asili, yaani uzazi na yenyewe shida, ni kuhangaika mpaka utumie dawa. Usipotumia dawa hupati hata mtoto. Mtoto wa kwanza ndio huyu, wa pili ana miaka 5, na yeye nimehangaika.
Huyu mtoto ulienda kuomba kwa waganga.
Nilibebeshwa mimba shuleni.
Sasa kwa taarifa yako, aliyekupa mimba ni mtu wa waganga.
Ni mtu wa waganga.
Sasa
Mpe Mungu sifa na utukufu.
katoa uvimbe huo, vinya vinya mwanangu.
Sisikii. Sisikii
Mshangilie Mungu aliye hai.
inauma.
Na unasikiaje tumbo lako?
Sisikii sasa hivi miguu ilikuwa inawaka moto, tumbo linauma. Sisikii na kiuno.
Inama, inuka, inama, inuka. Ulikuwa uwezi hilo.
Siwezi.
Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Wasalimie Katoro, Wakisukuma wasalimie. Amsha mkono wasalimie.
Kasuma.
Unajua wewe si ni Msukuma?
Mimi ni Msukuma.
Basi washukuru, sema namshukuru Yesu ameniponya.
Na leo kushukuru Yesu wanipeja.
Sema watu wa Katoro.
Bantu bakatala mlenibona napela kanene mama Juli mlenibona.
Amen.
Mpe Mungu sifa na utukufu kupitia Mama Juli. Mshangilie Mungu aliye hai.
Asante Yesu, asante Yesu kwa kuniponya.
Basi basi basi.
Makofi na vigelegele kwa utukufu wa Mungu.
Curse it. Roho za uzinzi na ukahaba, come out in the name. Hey! Take it. Take it. Takasika mwanangu. Be free. Thank you. Bye bye. In the name of Jesus. Funguka. Achia maisha yake. In Jesus' name. Asante Yesu. You are free.
Mshangilie Mungu aliye hai.